Fikiria hili, kisiwa chenye jua cha kigeni, katikati ya mahali pasipo na watu, chenye mchanga mweupe laini, maji ya bluu angavu na hakuna mtu yoyote machoni. Sasa mfikirie Soudi Al-Nadak, mwanamke maarufu mwenye umri wa miaka 26, akiishi maisha yake ya ndoto, akijivinjari kwenye jua huku amevaa bikini yake anayoipenda bila kuwa na wasiwasi wowote. Inasikika kama ndoto, sivyo? Kwake Soud, ndoto hii sasa ni kweli. Shukrani kwa mume wake tajiri ambaye alifanya kila linalowezekana kuhakikisha anaweza kupumzika kwa amani kwenye kisiwa chake binafsi. Ndiyo, umesikia kwa usahihi. Soud, mwanamitindo maarufu anaishi Dubai, hivi karibuni amezua gumzo kwa kitendo cha kupendeza sana kilichofanywa na mume wake. Hakuishia tu kumnunulia maua, vito vya thamani au hata gari la kifahari, la hasha. Alimnunulia kisiwa kizima ili aweze kufurahia ufukwe akiwa kwenye bikini bila macho ya watu wa pembeni. Hata sasa ndiyo tunazungumzia kuhusu kuweka viwango vya juu kwa waume. Soud ambaye ameweza kujikusanyia wafuasi wengi kwenye Instagram na TikTok kwa kuonyesha maisha yake ya kifahari, aliwashangaza wengi kupitia video ambayo ilisambaa mtandaoni kwa kasi. Video hiyo maarufu iliandikwa kichwa cha habari POV, ulitaka kuvaa bikini, kwa hivyo mumeo tajiri akakununulia kisiwa. Ilipata zaidi ya watazamaji milioni 2.4 kwa muda wa chini ya wiki moja. Watu walishindwa kuamini macho yao. Wakati watu wengi walibaki wamenyamaza kutokana na zawadi hii ya kushangaza, Soud alielezea kwa kawaida sababu ya ununuzi huo wa kifahari kwa Hindustan Times. Ni jambo tulilokuwa tunapanga kwa muda mrefu kama uwekezaji, alisema na kuongeza. Lakini mume wangu pia alitaka nijisikie salama kwenye ufukwe, ndio maana alinunua kisiwa. Tajiri mwenye macho kwa ajili ya mapenzi na pia uwekezaji wa muda mrefu. Hadithi ya mapenzi ya wawili hawa ni kama hadithi za kisasa za mapenzi. Sudi na mumewe walikutana walipokuwa wakisoma Dubai, na baada ya miaka 3 ya ndoa wanazunguka ulimwenguni na kuibua habari kwa kununua visiwa binafsi kana kwamba ni jambo la kawaida. Lakini usiruhusu maisha haya ya kifahari ya kudanganye. Sudi anajivunia kuwa mke wa nyumbani mwenye muda wote ambaye anaweza kuweka uwiano wa umaarufu wake na majukumu ya nyumbani. Lakini kisiwa hiki ni zaidi ya sehemu ya likizo ya kifahari. Katika mahojiano maalum na TNN, Sudi alifichua sababu ya kina ya ununuzi huo. Nadhani kisiwa kinahudumia malengo mawili: kuwa kimbilio kwa wanawake wa Kiarabu wanaotaka kuvaa mavazi ya kuogelea na pia kama rasilimali ya kifedha kwa waume zao, alieleza. Huu ni mchanganyiko kamili wa furaha na akili ya kifedha. Kuhusu eneo la kimbilio hilo la siri, Sudi amekaa kimya kwa sababu za usalama na faragha. Alikataa kufichua mahali haswa kisiwa hicho kilipo, lakini alibainisha kwamba kiko Asia. Alithibitisha pia kuwa kisiwa hicho kiliharimu kiasi kikubwa cha dola milioni 50 ambazo ni takribani shilingi bilioni 137. Ndiyo, umesikia vizuri, dola milioni 50 kwa kipande cha pepo kilichojitenga. Wakati wengine wanaweza kuota kuhusu nyumba za kifahari kando ya bahari au likizo za kifahari, maisha ya Sudi ni mzunguko wa ununuzi wa kiwango cha juu, safari za kifahari na sasa kisiwa chake binafsi. Ni aina ya hadithi za mapenzi ambazo si tu zinakuja na mwisho wa furaha, bali pia ufukwe binafsi. Kwa hivyo, mara nyingine unapotafakari jinsi ya kumvuta mpenzi wako, labda chukua somo kutoka kwa mume wa Sud. Ingawa huenda unahitaji kuangalia salio la akaunti yako kwanza. Kwa Sud, kisiwa hiki kina maana zaidi ya anasa. Ni nafasi salama, ndoto iliyotimia na ushuhuda wa juu kabisa wa mapenzi na ubadhirifu, vyote vikiwa kwa pamoja. Wakati dunia inapotazama kwa mshangao, Sudi anaendelea kuonyesha vipande vya safari zake za kisiwa kwenye mitandao ya kijamii, akiwaacha wafuasi wake wakiota siku ambayo wao pia watapata paradiso yao binafsi. Lakini mpaka wakati huo, tunabaki tukiishi maisha ya ndoto kupitia kwa mwanamitindo huyu ambaye sasa ana ufunguo wa kisiwa chake binafsi cha dola milioni 50. Jina langu ni Bahati Limo.
Na hii ni Simulizi na Sauti.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.